Lakini najua sijaenda kumwaga mama.
Kule wala hata usiende. Mimi nitajua jinsi gani ya kuongea naye. Sio yule watu wazima eh? Anaweza akakuona akahisi tofauti, maswali yakaanza kuwa mengi.
Mara hii dada, mbona bado mapema sana?
Wale watu wazima wana utaalamu wao. Wanaweza wakasema hakuna dalili yoyote, lakini unaweza kuwa na dalili nyingi tu.
Sasa utaenda kumwambiaje?
Wala hata usijali mdogo wangu, mimi nitaongea naye.
Ila safari sitakuwa ndefu eh?
Hauendi kwa basi my dear, unapaa masaa yako 3 tu uko zako Nairobi.
Kwa hiyo naenda kwa ndege?
Ndio maana yake.
Wow, nashukuru sana dada. Unajua nilikuwa nawaza hiyo safari kwa basi na hii hali nilionayo.
Wala hata usijali mdogo wangu, wewe nenda zako tu katulie, ukarelax, na kama nilivyokuambia kila kitu kitakuwa sawa. Na sitomwambie mtu sawa. Na ukirudi utaendelea na maisha yako kama kawaida, huku mzigo wako ukipumua kwenye akaunti.
Sawa, asante dada.
Na mimba imekupenda mama watu ushaanza kutakata.
Dada.
Kweli tena.
Eti nashukuru sana.
Usijali mdogo wangu.
Nimekona mpaka mwili bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet, ah, my sweet, my sweet, my sweet.
Zai komo. Samani na kurudisha. Safari ya eneo ni kesho.
Okay. Kila kitu kiko sawa?
Ya, kila kitu kiko sawa.
Anaondoka ndege ya saa ngapi?
Anaondoka na ndege ya saa 5 asubuhi.
Moja kwa moja mpaka Nairobi au?
Hapana, itapitia Kia.
Sio mbaya.
Si utakuwa tumsindikize kwa pamoja?
Nitaangalia. Maana kesho mapema sana nitakuwa na ofisini. Sawa. Nitacheki kama sitakuwa na mambo mengi nitajitahidi. Ila kama nikikwama utaniwakilisha tena, najua mambo hayawezi kuharibika.
Basi tutawasiliana muda ukikaribia. Ehe, vipi wewe safari yako ya nyumbani? Hujapanga?
Ah. Wala tena nao bana. Si unajua mambo ni yale yale tu.
Ndio unatakiwa uende. Si unajua wewe ni baba yako na amekusisitiza uende.
Asikuumize kichwa. Na chairman.
Mume wangu, pengine mtoto wa watu anakusubiria.
Yupi?
Si utakiwa ndo kamfuate mkeo.
Jennifer, hebu tuachane nayo mambo. Mimi ndo muoaji. Nikisema siwe kuna mtu atalazimisha.
Haya.
Tuendelee na mipango yetu. Tuweke mambo vizuri. Shida si ni mtoto tu. Mtoto akishakuja kesi zitaisha. Na wewe sasa ujifanye kama una vidalili vya mimba sasa. Sawa.
Haya.
Sawa mke wangu. Alafu mimi sipendi unavyoitikia kinyonge kinyonge bana.
Mpaka mwisho. Bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweetie. Ah, my.
Haya mdogo wangu, mi nakushukuru sana, sijui niongee neno gani ujue nakushukuru, na nikutakia tu safari njema, ufike salama, ukaishi vizuri, na kila tulichokiongea kitaenda kama tulivyopanga, hakuna ambacho kitabadilika. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada, cha msingi naomba tu mimi uniombee nifike salama, nirudi salama. Tu kingine dada, nitakumisi sana.
Nitakumisi pia.
We.
Ah, ngoja nikutoe basi.
Hapa.
Ainea mdogo wangu, kwa nini umenifanyia hivyo? Mimi dada yako Ainea.
Kwani nimekufanyia nini?
Ainea, kumbuka patano letu, hatukupatana hivi kabisa Ainea.
Kwani tulipatana vipi?
Ainea, tulipatana unizalie tu mtoto, kisha unirudishie ndoa yangu.
Hivi dada, uliona wapi mchovya asali akachovya mara moja? Haba hiyo sio asali.
Ainea.
Sasa unashangaa nini?
Ainea, hii ni ndoa yangu na huyu ni mume wangu.
Hata kama, lakini si ulinikabidhi mwenyewe.
Maana yangu hali si sawa, si sawa, najihisi kupagawa, pagawa. Maana yangu hali.
Samahani, nenda kumbembeleza mtoto alale.
Kipindi ninawaza sikujua kuna kumia. Ai wewe ni mimi ndo nilikuwa mjinga kukuamini wewe. Karata longojea nimeshindwa kusubiri, roho inanilegea, nimekonda mpaka mwili, bado naamini wewe ndo my sweet.
Zenko, kumbuka tulipatana kuwa utafanya kile tulichopatana tu.
Kwani kuna kitu kimeenda tofauti?
Zenko, mimi ni nani kwenye hii nyumba?
Mke.
Na Ainea
Ni mke pia.
Wa nani?
Wa kwangu.
Zenko, una wake wawili?
Ndio.
Dini yako inaruhusu kufanya hivyo?
Au basi tufanye na mke mmoja.
Yupi?
Ambaye ana pete ndoa kwenye kidole chake.
Ama kweli kumbe usilolijua, barafu wa moyo leo unanidhalilisha. Nitoe kwenye hizo hali, mapenzi yana umatari. Ulisema baby nisijali, utoniache kwenye hii safari. Maumivu kumizana, bisa wivu inauma, kutesana inauma.
Zenko,
Aine, kama mimi nimezaliwa tumbo moja na baba yenu, nataka nikwambie kabisa, haya baba unayoyafanya ni dhambi kubwa na unapaswa hata kutengwa na jamii.
Hivi shangazi, kosa la nani hapo?
Mimi au yeye?
Waso haya una mji wao. Yaani unaongea kinywa kipana kabisa, huna hata ukakasi. Wewe una akili sawa sawa wewe?
Shangazi, unanilaumu bure tu. Au ningemwacha ajiue?
Sasa umepata faida gani kwa kufanya upumbavu wako? Yaani baba yenu angekuwa yuko hai naona angejiua kwa kukwepa hii aibu. Wewe lakini kwa nini huondoki hapo umwachie mwenzio nyumba yake?
Ehe. Alafu mwanangu nikamlele wapi?
Haya, na hiyo pete umeivaa, umeolewa wewe?
Hii pete dada alinipa, alinivalisha mwenyewe.
Mrudishie mwenzio pete yake. Hivyo unajua agano lake? Unajua thamani ya hilo agano? Wewe laana inakutafuta.
Alinikabidhi ndoa yake, ndio maana alinivalisha hii pete shangazi.
Aine, machozi ya ndugu yako hayatakuacha salama.
Shangazi, mimi nishaizoea ndoa. Hata ungekuwa ungefanyaje shangazi?
Hebu msiniunganishe na upumbavu wenu huo. Hayo mnayoyatenda hayatawacha salama.
Bwana
Unasemaje?
Nimekona mpaka mwili, bado naamini wewe ndo my sweet, my sweet, my sweet.
Unajua mdogo wangu, mi naona ni bora hivyo ambavyo uliamua, kwa sababu shida kubwa ilikuwa ni mtoto. Hivyo nadhani sisi tungeendelea kukuelewa katika ile hali, tena ukizingatia matatizo ni ya mwanamke.
Unajua shida yenu nyie, mnapeleka vitu haraka haraka sana, alafu kumbe mambo mazuri yalikuwa mle mle ndani, wala sijahangaika. Yeye mwenyewe kaletea mtoto.
Lakini kweli, yani ni kama unamsukuma mlevi vile, na kwa ninavyokujua ulivyokuwa mzinzi, utakuwa ulikuwa unajifanya kama utaki, kumbe moyo unasema
yes. Amna, lazima kwanza usugesuge, si unajua huwezi kuambia tu haraka haraka unakubali, utasikia nyoo, kumbe ndo zako una haya.
Lakini kweli ukuta ulikuwa unammezea mate muda mrefu, lakini ikawa kama zali hivi, yani mbuzi kafia kwa muuza supu, yani mke wako mwenyewe kakusetia mipango.
Amna bana, wala sikuwa na mpango huo kabisa.
Utasema
wewe, nakwambia
unajua hata mzee hawezi kumind, kwa sababu zamani kimila mtu alikuwa anaweza kuoa ndugu ili mradi tu aelewane.
Ila naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba usimwambie mzee sasa hivi kwanza.
Ondoa shaka kwenye hilo. Mzinzi.
Ehe, lete story shoga yangu. Yaani sasa hivi nakwambia humu ndani kila kitu ni mimi. Wacha we. Maisha ushayapatia ndugu yangu. Mungu akupe nini tena we? Sasa uongo dhambi. Yaani japokuwa ni ndugu yangu, lakini namuona kero kwa humu ndani. Unajua kuna muda natamani nifanye vizuri na baba mtoto wangu, lakini nashindwa kwa sababu yake.
Nao usiwe mjinga bwana.
Sasa kama umesikia hatua hiyo, unashindwaje kumuondoa humo ndani? Ehe, namuondoaje?
Wewe ni mtoto wa mjini, mfanyie visa vya maksudi, yeye mwenyewe ataondoka na kuiacha nyumba. Sintie aibu bwana.
Ah, hapo kwenye visa hata sishindwi.
Sasa unasubiri nini? Yaani ukae unaumia moyoni kisa nini? Ukae ushindwe kunenepa, mtoto wa kike. Sisi marafiki zako tushindwe kuja tukae tukijinafasi kisa nini? Eti ndoa ishamshinda yule, aachie wanaoweza.
Wewe subiri uone
mambo, si ndo hayo?
Aya, nayo Kelvin kasharudi safari yake?
Bado hajarudi, ila kuna kosa nililifanya na hisi itaniletea shida baadaye.
Kosa gani tena?
Kusubiri siku nikichulia nitakwambia.
Umeanza.
Hamna. Hebu tuende bwana.
Labda nikupaga dawa, tajiri ukaniona chawa, na data nazidi pagawa, au kwa mawazo mguu pande mguu sawa, ngome ya penzi ukaigawa, kama ndege ukaota mabawa, yani wewe ndo chanzo my sweet, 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 my sweet.